Na mpendwa mtazamaji, watu wasiofahamika wanadaiwa kusababisha kuwaka kwa moto katika Mlima Meru uliopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Arusha na kusababisha hofu kwa wakazi wa maeneo ya jirani. Moto huo ulioanza mwishoni mwa wiki unaendelea kuwaka na kutishia usalama wa viumbe hai na maliasili vinavyopatikana katika mlima huo. Mwanahabari wetu Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wa jitihada za kuzuia moto usiendelee katika maeneo mengine, baadhi ya wananchi waliojitokeza kuuzima wamesema moto huo umeanzia katika kijiji cha Kisimiri kinachopakana na hifadhi hiyo ya Arusha, na inawezekana chanzo cha moto ni shughuli za wananchi wanaoishi jirani na maeneo hayo.
Na huu moto ulianza siku ya Ijumaa saa 7 usiku, na wananchi Jumamosi asubuhi wakaamka wakaenda sehemu ya Kisimiri. Walipotoka kuelekea Kisimiri wakakuta na Waarusha pia nao wanaendelea kuzima moto.
Kwa sababu moto umeanzia sehemu moja ya Kisimiri, sehemu moja wanaita Karafia. Kwa hiyo moto ndio umeanzia huko. Kwa hiyo wananchi wakashirikiana pale kidogo, ikawa kama umezimika, lakini haukuzimika, kwamba ulivyofika usiku ndio ukaendelea.
Na kilichoko kwenye huu mlima sio volcano, ni moto. Kwa hiyo niwaambie tu Tanzania na dunia kwa ujumla wake kwamba Mlima Meru hakuna volcano ambayo ina erupt kwa sasa hivi, ila ni moto ambao unawaka na umekaribia kufika kileleni.
Meneja mawasiliano wa shirika la hifadhi za taifa hapa nchini, Pasco Shelutete, amesema kusambaa kwa moto huo kunatokana na upepo mkali unaovuma katika eneo hilo, na wanafanya jitihada kuhakikisha kuwa wanaweza kudhibiti na kuwatoa hofu wananchi kuwa sio mlipuko wa volkano kama habari zilivyozagaa.
Kilichotokea katika hifadhi ya taifa ya Arusha Mlima Meru sio kulipuka kwa volkano, hapana. Na kama nilivyosema awali, kilichotokea ni kuzuka kwa mioto ambao ulisababishwa na vitendo vya binadamu, vitendo kama vile urinaji wa asali, lakini vile vile vitendo vya binadamu kuingia ndani ya hifadhi kwa ajili ya kuvuna mbao. Vitendo hivi ndivyo ambavyo so far vimeweza kupelekea kuzuka kwa moto huu.
Shelutete ameongeza kwa kuwataka wananchi wanaoishi pembezoni mwa mlima huo kushirikiana katika kuwabaini wale wote wanaofanya shughuli ndani ya hifadhi kinyume cha sheria ili kunusuru rasilimali hiyo.
Lakini hili litakwenda sambamba na kuhakikisha kwamba tunashirikiana na viongozi wa vijiji pamoja na wananchi wanaoishi pembezoni mwa mlima kuhakikisha kwamba tunawabaini wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamehusika na kuzuka kwa moto huu, na pale watakapopatikana, bila shaka vyombo vya kisheria na hatua mbalimbali za kisheria zitaweza kuchukua mkondo wake kwa kuvihusisha vyombo mbalimbali vya dola kama polisi na mahakama.
Jitihada za kuuzima moto huo ni changamoto kubwa kutokana na mwinuko mrefu wa mlima, lakini bado jitihada mbalimbali zinafanywa katika kudhibiti moto huo. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.